Na wavuvi katika kaunti ya Kilifi wanalalamikia changamoto za uvuvi eneo hilo kutokana na mawimbi makali yanayoshuhudiwa kwenye bahari Hindi kwa sasa. Wavuvi hawa sasa wakisema mapato yao yameathirika kutokana na uchache wa shughuli zao baharini. Kulingana na mwenyekiti wa usimamizi wa masuala ya bahari Yunus Said, mapato ya wavuvi yamezidi kuwa changamoto kuu. Ni juma lililopita tu ambapo wavuvi wengine wanne walizama na kufariki kwenye bahari Hindi. Wavuvi hao sasa wakilazimika kutafuta mbinu nyingine za kujikimu kimaisha ili kuzuia hatari hiyo.
Hali ya bahari imekuwa ngumu sana. Jana juzi upepo umekuwa ni mkali, hata wavuvi hawaendi baharini, na ukiangalia takriban boti 25 zote zilipandishwa juu kwa sababu ya current. Kwa hivyo kwa hali kama hii imesababisha maisha kuwa magumu.
Tunategemea mazao katika bahari, na kama bahari inachafuka, bahari ikichafuka, samaki wanakosekana. Wakikosekana, inabidi sisi tunakula ngumu, tunapitia mitihani kila aina, na time nyingine tunashindikana hata kwenda baharini kulingana na vyombo vyenyewe vinachukuliwa na maji, vinapandishwa juu.
Watoto hawataweza kwenda shule kwa sababu biashara zenyewe zimerudi chini. Hatuna kazi, tumekaa hivyo, biashara samaki hatupati kwa sababu ya upepo. Tunaomba serikali kama inawezekana, mtuangalie wakina mama.
Na wadau wa elimu kaunti ya Kajiado.